Mambo vipi DK?
Safi sana baba.
Vipi shughuli na kazi lakini?
Shughuli nashukuru kabisa, shughuli iko safi kabisa.
Umefika hapa kwenye Coast Cultural Concert. Unajihisi vipi kufika hapa leo?
Kwanza kabisa najihisi mwenyeji, najihisi kwamba pia mimi ni mhusika mojawapo wa concert kama hii ya kuhusiana na utamaduni. Kwanza kabisa sisi wote tunafaa kwamba tuwe tunaukumbatia utamaduni wetu, na nina furaha sana kuona kwamba watu wanajitokeza kwa kuweza kukumbatia utamaduni wao. Na jambo la ambalo limenifurahisha zaidi ni kwamba watu wanaweza kuja pamoja na wakaandaa kitu kama hiki. Kwa wale waandaaji wa tamasha kama hizi, mimi ningependa kutoa wito moja tu. Kwanza kabisa, wanapoandaa tamasha hizi waweze kwanza kuzipa msukumo zaidi. Isiwe tu ni kama tamasha ya kwamba vijana wanajitafutia pesa, kwa sababu ndiyo hii ni njia moja hapo ya kujitafutia ajira, na kama ni njia moja ya kujitafutia ajira, basi kuipa msukumo ni hivi, kwa sababu katika kaunti kuna wizara ya tamaduni, jinsia na vijana na kadhalika. Wizara kama ile inapaswa kuhusika moja kwa moja, kwa sababu hawa vijana ambao wanaandaa tamasha kama hizi, basi wangekuwa wameshikwa mkono na wizara kutoka kaunti, wangekuwa wanafika mbali zaidi na tamasha kama hizi zingekuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo jinsi tunavyoendelea, mimi ningetoa wito, kutoa wito kwa waandaaji wa tamasha, wasiandae tamasha tu kwamba wanalenga vikundi fulani peke yake. Waiandae kama tamasha, kama ni ya kaunti walenge kaunti, na kama ni ya eneo la pwani waiandae kama eneo la pwani moja kwa moja. Lakini kama wanalenga kaunti pia ni sawa, kwa sababu watakuwa wanahusisha wizara katika kaunti ambayo itakuwa inahusika moja kwa moja. Tamasha hii ingekuwa kubwa zaidi. Wako watu ambao wanakumbatia tamaduni zao wengi zaidi, na wakisikia tamasha kama hili limefanyika bila wao hawajahusishwa, bila shaka watasikia vibaya. Kwa hivyo mimi ninafurahi sana kuona tamasha kama hizi zikifanyika, kwa sababu sisi wote tuna utamaduni. Kila mmoja ana utamaduni wake na ambao wanaukumbatia. Kuna tamaduni ambazo kila mmoja inamhusu moja kwa moja, kwa sababu ni njia moja ya kuvutia utalii, ni njia moja ya kuvutia uchumi, ni njia moja ya kuinua vijana wetu, kuwapa ajira. Kwa hivyo tamasha kama hizi ni muhimu sana na kila mmoja anafaa zikumbatie. Tumeona katika kaunti mbalimbali ambapo katika kaunti zile zingine watu wanakumbatia tamaduni zao tena sana. Ukienda Kisumu, ukienda maeneo ya Nyanza tuseme Western, ukienda maeneo ya Pokot, Turkana, Narok, wale watu wana tamaduni zao. Rift Valley wana tamaduni zao na wamezikumbatia kiasi cha kwamba just imagine Kenya inaonekana ni kama ukitaja utamaduni wa Kenya unaona Mmasai amewekwa pale. Kwa nini? Kwa sababu utamaduni wa mtu kama yule umejengwa na umeinuliwa na umekumbatiwa na watu wake mashinani. Laiti kwamba sisi wa pwani pia nasi tungekuwa tumekumbatia utamaduni wetu kama vile vile, basi ingekuwa ni kivutio kikubwa cha uchumi, cha utalii katika eneo hili, kama ambavyo tuna vivutio mbalimbali vya utalii katika maeneo yetu ya pwani. Yes.
Unahisi kwamba baada ya shughuli hii ambayo imefanyika Coast Cultural Concert, Wamijikenda wataanza kukumbatia utamaduni wao?
Kukumbatia utamaduni wao ni kama nilivyosema kwamba wapate hamasa zaidi. Kuandaa tamaduni kama hizi haitoshi tu, lakini kama tamaduni kama tamasha kama hizi zenyewe tayari zitapewa msukumo wa kuzifanya nini, kuzimarket. Katika kuzimarket ndio pale watu watajua, basi kumbe sisi tumeacha tamaduni zetu. Lakini jinsi zinavyoandaliwa isiwe ni moja tu, isiwe ni moja, iwe ni moja na iwe ndio mwanzo ndano inaendelea. Lakini kama ni moja ya kutulia alafu kuja kutafuta tena njia gani ya kutafutia pesa, basi utamaduni utabaki pale pale. Lakini kama ni tamasha ambazo zitakuwa zinaundwa na zikiendelea, basi watu watakuwa na kukumbuka, kwa sababu vijana wetu hawajajua utamaduni wao, hasa pwani. Wao wamekumbatia utamaduni wa kwamba ni wa kigeni peke yake, miziki ya kigeni, Kila kitu wanachofanya cha kigeni. Laiti hizi tamaduni zikiendelea, hizi tamasha kama hizi zikiendelea za kitamaduni, basi niko very sure, yani na uhakika wa kwamba hata vijana, hata watu wenyewe ambao ni wa the indigenous people, yani wale watu wa pwani wenyewe watajua kumbe sisi tulikuwa tumeacha utamaduni wetu, na wataanza kurudi na kukumbatia utamaduni wetu.
Na wale waandaaji wa Coast Cultural Concert unawaambiaje?
Waandaaji wa Coast Cultural Festival, kwanza kabisa nawapa kongole. Hilo ni jambo la kwanza. Nawapa kongole na nawapa changamoto wa kwamba tamasha kama hizi ziweze kuendelea zaidi na kuendelea zaidi, waandae zikubwa, ziwe kubwa zaidi na ziwe zinatambulika mpaka nchi nzima, ili wale wananchi wa kaunti zingine waweze kuja kuangalia tamaduni zetu. Kwa hivyo nawapa hiyo changamoto na nawapa kongole sana waweze kuendelea hivyo. Yes.
Asante sana.
Na mimi pia nashukuru. Safi. Pamoja sana.